Msanii wa Bongo Flava Harmonize ameamua kumjibu Nabii Mkuu GeorDavie kuhusiana na ule mwaliko wake. Ya wote tunakumbuka kwamba Nabii Mkuu GeorDavie alimwalika Harmonize kanisani kwake. Sasa jana kumekuwa kuna trending kubwa sana baada ya Goodluck Gozbert kuchoma ile benzi yake ambayo alikuwa amepewa kama zawadi kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie na kusema kwamba ile gari ilikuwa alipokea kutoka kwenye madhabahu ambayo hakuamini kwamba ilikuwa ni madhabahu sahihi. Anaona kwamba ile madhabahu sio madhabahu ambayo inakubalika kimungu. Sasa Harmonize hajaliacha lipite kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa waliokuwa wamealikwa kufika kwenye madhabahu ya Nabii Mkuu GeorDavie. Sasa Harmonize ameamua kushare ujumbe wake kwa Nabii GeorDavie kupitia Insta story, ambapo Harmonize amesema kwamba baba yangu Nabii Mkuu, Jumapili tupo hapo kanisani. Mimi niandalie V8 nije kuvimba nayo mjini na kuahidi sitaichoma. Nilikotoka hata kiatu ukikiuliza hakina majibu, baiskeli siwezi kuichoma. Mungu akutilie wepesi. Yaani yeye anakwambiaje? Anakwambia kwamba Nabii Mkuu GeorDavie amwandalie V8, kwamba Goodluck Gozbert alipewa Mercedes Benz. Sasa yeye anataka kupewa V8 na anasema kwamba akipewa hiyo V8 yeye hataichoma. Kwa sababu gani? Anakwambia yani hata alikotoka huko, yani tunafahamu wengi ametoka huko kusini Mtwara, anasema hata kiatu huwezi kukiuliza. Yani anasema kwamba yeye hata angepewa baiskeli kwa huko alikotoka asingeweza kuichoma. Yes, sasa yeye anadai kwamba aandaliwe nini? V8. Je, nini maoni yako kupitia ujumbe huu ambao Harmonize ameweza kushare kupitia Insta story yake? Je, yuko sahihi kufanya kitu kama hichi ama maamuzi aliyochukua ni maamuzi sahihi ya kwamba anaomba aandaliwe V8? Hii ni Lek Times Media, usisahau kusubscribe.